Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nasi sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, utajuzwa habari tofauti tofauti, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele na kupata mambo kadha wa kadha. Mitandao yote ya kijamii inapatikana kwa jina moja tu la Hatua TV, na iko hapa kuhakikisha unapata habari za burudani. GIGY Money, Gigi ni kiki, moja kati ya kina dada ambao mji ni wa kwake na akiamua kuliamsha na liamsha kweli kweli. Lakini pia ni moja kati ya kina dada ambao kwa namna moja ama nyingine wamejijengea heshima yake licha ya kuwa na njia nyingi za tofauti ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa ngumu kwa yeye kupita mpaka kufikia pale ulipo. Sasa juzi kati hapa kuna ujumbe ambao Zari the Boss Lady alimDM GIGY Money akimpongeza kitu ambacho wengi walikuja kutafsiri tofauti. Alimwambia kwamba zamani nilikuwa namuona GIGY Money ambaye alikuwa ni mchafu, lakini siku hizi amekuwa ni msafi na ni mtu ambaye amejitafuta na amejipata kwa namna moja ama nyingine. Huo ujumbe nitakuwekea baadaye na nitakusomea hapa kama ulivyokuwa umeandikwa na nitakuzaidi kutafsiri vile vile. Sasa ilikawa ni topic kubwa sana mitandaoni. Watu wengi wakawa wanazungumza maneno mengi sana kuhusiana na hiyo post, huku wengine wakimlaumu kwa nini uliposti, Gigi haelewi Kiingereza ndio maana ameposti, hakutakiwa kuposti kwa sababu hii ni kama matusi kwake. Wakati yeye mwenyewe GIGY Money alisema thanks Zari the Boss Lady, na Zari kasema mimi ni nani nipinge. Sasa baada ya kuwa topic imekuwa kubwa, akaamua kuingia Insta live GIGY Money na kuachana ukweli. Lakini kwa nini ameamua kusema maneno yote haya ambayo nakuletea hapa, nitakujuza punde tu, twende sambamba. Msikilize kwanza Gigi hapa, nitakuja kukuletea chanzo kwa nini Gigi aliamua kufunguka hayo yote.
Na maskini nchi, yani hii nchi tuna kazi kujilaumu maskini, maskini, umaskini wa mento. Ah, wame namtumia sasa hivi Raquel wangu. Mnanichanganya. Mfungulia hapa. Nyinyi, mbona kama jambo la Zari limekuwa topic? Kaposti kajizalilisha, ningekwamini singeposti. Yupi? Huu. Hebu ni muone ambaye angetumia message na Zari asingeposti. Mnataka chapati nini nyinyi? Wewe tena mnikome. Tena mimi sijamDM, kani DM. Hebu imagine kukulu kaka hizi mimi kweli kwa DM na tajiri. Alafu nyinyi mimi sija kucheza na mtu mwenye hela, sishindani na hela. Nitashindana na nyinyi, sio hela. Hivi wewe uko ni eti kanidhalilisha, kanivua nguo. Mimi nguo niloivua mimi nilivyojidhalilisha mmesahau michupi ilokuwa Google huko. Sasa atanidhalilisha Zari. Hey. Ndio maana wengi wenu mtu akifanikiwa mnaishia kumchukia, mumsifii kwa sababu unaamini kuna kitu atapata.
Yes, hiyo ni ujumbe wa GIGY Money ambao aliuchana. Of course ni ujumbe mrefu sana, ningependa kukuwekea wote na maneno yote ambayo ameyazungumza, lakini kidogo unamfahamu GIGY Money akichafukwa, anakuwaga na maneno yake fulani hivi ambayo asingekuwa rafiki sana kwa upande wetu hapa. Sasa kwa nini aliamua kusema yote hayo na watu walimkomalia? Kwa nini walimkomalia kwamba amefurahia ujinga ili hali Zari amemdhalilisha? Hii inatokana na DM ambayo Zari alimwandikia GIGY Money, nayo inasomeka hivi. Nitaisoma, aliandika kwa Kiingereza lakini baadaye nitakufasiria kama ilivyokuwa kawaida yetu mwanafamilia wa Hatua TV. Usijali kwa lugha ya Kiingereza, maana nitahakikisha unapata kila ambacho unastahili kukipata. Zari aliandika hivi: You crossed my mind leo. Yani during Tiffah's pregnancy you used to look dirty, like you didn't shower. Sijui ulikuwaga vipi. Over the years you have cleaned up your image, your brand. You look clean, you have bossed up, you look more responsible and very classy. Drama zimepungua. Before you used to have very cheap, dirty ghetto, rich drama. Now it looks like you choose your drama carefully. I just wanted to say, stay bossed up. It looks good on you. I'm proud to see a sister looking and doing better. I just my random thoughts. So akaweka alama ya kiua cha love. Akasema by the way, no offense, it's a compliment. Kwa wambao kidogo Ni changamoto kwenye lugha ya Kiingereza. Anachokimaanisha hapa Zari alianza kabisa kwamba you closed my mind leo, kwamba ulipita katika ubongo wangu leo, yani kwa maana alikatisha, alifikiriwa na Zari katika siku husika. Anasema yaani kipindi nikiwa na ujauzito wa Tiffah ulikuwa unaonekana mchafu. Lakini yani ulikuwa unaonekana kama vile huogi, you didn't shower. Sijui ulikaaga vipi. Lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda, umejisafisha, umesafisha picha yako, umesafisha jina lako na brandi. Unaonekana msafi, lakini pia umeonekana boss mwenye pesa. Unaonekana vizuri zaidi na mtu ambaye anajali majukumu yake. Tena umekuwa na mvuto. Drama zimepungua. Kabla ulikuwa una geto chafu sana, lakini pia ulikuwa unafanya drama ambazo ni za bei rahisi sana. Lakini sasa inaonekana kama umechagua vyema drama zako. Nilitaka tu kukwambia kwamba endelea kuwa boss na endelea kutengeneza pesa zaidi. Unaonekana vizuri ukiwa hivyo. Najivunia kuona dada akiendelea kuonekana vizuri na kupendeza zaidi. Ai, ilikuwa ni mawazo yangu tu yamepita kichwani, lakini nakupenda. Akaweka hiyo ua. Mwisho akasema juu ya yote, by the way no offense, it's a compliment. Anasema juu ya yote si mashtaka wala si kosa, ila ni compliment, kwamba ni kama mtu anakupa thamani ambayo unastahili, ni kama tusemeje, sio, anakupa heshima kwa kile ulichokifanya. Sasa hii ujumbe baada ya GIGY Money kuweka wazi huu ujumbe ukazalisha vitu vingi sana ambavyo watu wengi wakawa wanasema oh, GIGY Money ni mtu ambaye haelewi Kiingereza. Hapa ni sio, haikuwa na issue ya kuposti mtandaoni kwa sababu ni kama amemdhalilisha, alimuona ni mchafu zamani, ni shuka hizo. Ndio maana Gigi sasa akaja akaingia Insta Live akawajibu kwa ile sauti ambayo nimekusikilizisha hapo awali. Lakini kuna watu ambao pia kuna jumbe tofauti tofauti ambao walikuwa wanaungana na Zari. Mfano huyu Ento Trayson, yeye alisema this why I like GIGY Money. Anasema nilicheki interview fulani hivi ya GIGY Money kitambo alifanya na moja kati ya media akiongelea maisha yake, namna ambavyo amefanya struggle na mambo aliyoyapitia. Kiuhalisia alipo sasa anahitaji heshima, na nimekuja kugundua kwamba ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na heshima kwa sababu ni imara, yani strongest, lakini pia anatakiwa kuheshimika sana. Ninyi mnaosema kamdhalilisha leo, lakini hamuoni kama ni kwamba effort zake ama nguvu zake zimeonyesha dhahiri kuwaonyesha watu kwamba ni mtu anayebadilika kila siku? Gigi akaja akamjibu akasema hawaelewi, lakini mimi sijaona kosa pia, kwa sababu huyu pia naye alisema sijaona kosa alilolifanya Zari, isipokuwa alieleza umma kwa namna gani ambavyo alikuwa akimchukulia GIGY Money na namna ambavyo GIGY Money alikuwa anaonekana kwa kipindi hicho. So kwa sasa anampongeza kwa sababu amekuwa boss na anaendelea kupendeza na ni kitu ambacho anamshauri aendelee kukifanya kila siku. Wewe unamshauri nini Gigi? Ni kweli ilikuwa ni dharau? Ni kweli ilikuwa ni kumnyanyasa au ni kumappreciate? Ungana nami sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, lakini pia usisahau kuturn on notification, maana Hatua TV with you everywhere.